Sawa, Yanga wameendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi na mchezo wao wa mwisho wa juzi waliocheza na Mtibwa Sugar alifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kocha msaidizi wa kikosi hicho namzungumzia Juma Mwambusi amenukuliwa kupitia Azam TV na kusema kwamba goli moja lakini alama tatu. Wametengeneza nafasi nyingi lakini bado wameshindwa kuweza kuzitumia nafasi hizo ambazo wameweza kuweza kuzitengeneza, lakini naamini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda taendelea kuweza kupata ushindi wa mabao mengi zaidi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha msaidizi wa Yanga, namzungumzia Juma Mwambusi. Ni kama ametuma salamu hivi kwenda kwa vilabu vingine ambavyo vitakutana na Yanga kwenye michezo ambayo inafuata. Nazo taarifa mbalimbali na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa kupitia kwenye taarifa zetu au kwenye ripoti zetu za Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa ndio umeanza kuweza kutufuatilia, basi uweze kufanya hivyo. Ila asante kama tayari ishakwisha kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kwenye Twitter, pia kwenye Instagram unaweza kutufollow huko kwa wale watumiaji wa mitandao ya kijamii. Basi hiyo ni ngumu, unaweza kunimention mimi na kunifollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaid. Yanga wanaendelea kuweza kutamba kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa na kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya. Wamefanikiwa siku ya juzi kuibuka na ushindi, na kwa mujibu wa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga, amzungumzia Juma Mwambusi, amenukuliwa na kusema kwamba wametengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuweza kuzitumia. Na kuhusu ushindi wa bao 1-1 ambao wanaopata, yeye anasema kwamba ushindi bao moja lakini alama tatu ndo cha muhimu zaidi, lakini anaamini kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda mambo yatakuwa mazuri ama mambo yataenda vizuri na timu hiyo itaendelea kuweza kushinda mabao mengi zaidi ama kuweza kupata ushindi mnono zaidi katika michezo inayokuja. Kocha huyo msaidizi Juma Mwambusi ameendelea kusema pamoja na kwamba benchi la ufundi la klabu hiyo ya Yanga kukaa kwa siku chache tu, lakini tayari kuna mabadiliko yameanza kuonekana ama tayari kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya kikosi, lakini pia benchi la ufundi ambalo halina muda mrefu tangu limeanza kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Na hayo ni mara baada ya wao walivyofanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kuchukua alama tatu mbele ya wakatamiwa ama walimamiwa wa pale Morogoro, na wazungumzia Mtibwa Sugar. Mwambusi anasema kwamba walikuwa wamejipanga kimbinu zaidi kutokana na kufahamu pia hata mazingira ya uwanja wa Jamhuri ambao si uwanja rafiki, na amewataka pia mashabiki wasiwe na hofu kuhusu timu yao, kwani utafika muda wataanza kutoa dozi ama kugawa dozi ya mabao mengi zaidi, ama dozi ambayo watakuwa wakiitoa itakuwa si ya mchezo. Hii inaweza ikawa ni kutwa mara 7, mara 8, mara 9 hata mara 10. Mwambusi anasema hivi, kocha amekaa na timu siku 20 na anaonekana kabisa timu inabadilika na inaendelea kuweza kutengenezeka taratibu kwa kadri ambavyo siku zinakwenda. Kuna muda tutaanza kutoa dozi sasa kuanzia goli 8 hadi goli 10. Sio siku nyingi, ni siku chache tu zijazo. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Juma Mwambusi ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga. Lakini mbali na kikosi pamoja na benchi la ufundi kukaa kwa siku hizo chache, tayari baadhi ya nyota wameanza kuonekana ama kuanza kuonyesha umuhimu wao katika kikosi cha kwanza, akiwemo Carlos Carlinhos ambaye kwa mchezo mwingine tena Ameweza kuweza kuisaidia Yanga kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kuibuka na ushindi, na alianza katika mchezo uliopita, kwa maana mchezo siku ya juzi, na alicheza takriban dakika 70 hivi, na baadaye aliweza kufanyiwa mabadiliko. Na Juma Mwambusi anasema kwamba ilikuwa ni mbinu pia mojawapo ya kuweza kumtumia Carlinhos atokee pembeni. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo, na anasema kwamba ni mchezaji mzuri ambaye mipira yake huwa na madhara kwa wapinzani, hivyo tulilazimika kumweka pembeni ili apate nafasi ya kuweza kucheza bila ya kupata changamoto yoyote. Alafu ni mjanja mjanja ukizingatia Carlinhos akiwa anatokea pembeni ama akiwa anacheza upande wa pembeni. Kwa hiyo kikosi kinazidi kuweza kuimarika kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda na kadri ambavyo benchi la ufundi linaendelea kuwa pamoja, ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Na michezo miwili mfululizo Yanga imefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hii pia inatoa picha nzuri ya huko ambako Yanga wanaelekea, pamoja na mapungufu ambayo yameendelea kuweza kujitokeza kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini kushindwa kufunga. Hayo yote yanaelezwa kwamba mapungufu yanafanyiwa kazi na kuhakikisha kwamba wanarudi kuwa bora zaidi katika michezo ijayo ama katika michezo mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ndo kwanza raundi ya 4, yani michezo minne minne timu zimeshakwisha kucheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo bado kuna michezo ya kutosha na Yanga wana nafasi ya kuendelea kuweza kuondoa makosa ama kufanyia makosa na yale ambayo yanatokea, ili kwenye michezo inayofuata basi waendelee kuweza kutoa dozi kama ambavyo wanasema. Lakini pia kocha ana kazi ya ziada kwenye mazoezi, kwa sababu huwezi kwenda kujifunzia kwenye mchezo. Nafikiri kuna baadhi ya vitu vinatakiwa kuweza kujifunza kwenye mazoezi yao ambapo wanakuwa wanafanya, kwa sababu wakienda kujifunzia uwanjani kwenye mchezo huenda yakawatokea ya kuwatokea. Kwa hiyo nafikiri wana nafasi hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha yale yote ambayo bado hayajakaa vizuri katika kikosi hicho cha Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Ali Chitanda, lakini pia big up sana kwa mtu mwingine nitoe kwenda big up kwa Robert Mola, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Mnyira Boy, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Lakini pia big up kwenda kwa Samuel Simon pamoja na Patrick Dominic na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kaa tayari kwa dozi ambayo Yanga watakuwa wakiitoa.
Wape salamu.